Tuelekee Pokot Magharibi. Wakazi katika kaunti hiyo wamepata afueni baada ya kupokea dawa inayogharimu shilingi milioni 60 kutoka kwa serikali ya kaunti kwa lengo la kuimarisha afya ya wakazi. Hii ni baada ya eneo hilo kukumbwa na uhaba wa dawa kutokana na mgogoro unaohusiana na agizo la serikali kuhusu mfumo mpya wa uagizaji bidhaa za zabuni, yani Teknoham. Oscar Kakai anaarifu.
Kutokana na changamoto nyingi za uhaba wa dawa katika maeneo ya mashinani katika kaunti ya Pokot Magharibi, sasa ni afueni kwa wakazi wengi ambao wamekuwa wakihangaika baada ya serikali ya kaunti hii kuweza kununua dawa inayogharimu shilingi milioni 60.
Mwenye anasema hakuna dawa gavana yenye analete hiyo ni uongo tupu. Leo tumeshuhudia na tumeona.
Kuna wenye wanasema hakuna dawa, wamelaunch mabox, kesho utasikia, lakini tumeona ni dawa.
Haya madawa yanaenda mpaka the last mile. Tuko na lori 10 ambayo imebeba dawa. Tuko na Land Cruisers 2 ambazo zita boost kufika ile mahali zile lori zinafika.
Haya yanajiri huku serikali nyingi za kaunti zikiweza kuhangaika kutokana na mfumo mpya wa uagizaji wa bidhaa nchini. Hii ni baada ya serikali kuu kuweza kutoa masharti mapya kuhusu uagizaji wa bidhaa.
Ningependa kuomba wananchi wetu wote ya kwamba dawa inapofika, tafadhali tuchunge dawa zetu, tusisikie ya kwamba dawa imefika na kupitia mlango mwingine. Tuwe waangalifu kwa sababu hii ni ushuru wetu na inaenda kwa watu wetu.
Kila mtu achukue responsibility ya kuchunga, isiwe tu ya kwamba serikali ina supply alafu baadaye tunanyosha mkono kwa mahali ambapo madawa imetoka ya kwamba hazijafika ama zimekaa namna gani.
Tulifunga mwaka na madeni mengi huko nje katika kaunti zingine, lakini West Pokot ilifunga huo mwaka ambao umepita with zero balance, hatukuwa na deni. Na hiyo ni kazi nzuri, na kwa sababu ya hiyo heshima na imani ambayo West Pokot walitupa na urafiki mzuri ambao tuko nao na the County Health Management Team, tukasema ya kwamba wakati wanahitaji msaada wa dawa hatuwezi tukawanyima.
Kuna shida ya mambo ya e-procurement inaendelea, kuna debate inaendelea Kenya yetu, na tungeweza kupata kusupplywa madawa kwa sababu ya hiyo challenge ambayo tuko nayo katika mambo ya e-procurement.
Nikiripotia NTV Mashinani kutoka mji wa Kapenguria, jina langu ni Oscar Kakai wa Masega.